that aggregation center, a space that will be of great importance also to the miraa aggregators, because that is an aspect that is factored within the bill or within the law that we've enacted, and it will be of great importance to the team, the board, or the committee that we've just inaugurated today, among other agricultural value chains that we have. And we have investors who are interested to occupy that space, and we encourage many more to come and take the advantage of the available first aggregation center that has been completed in Meru. There is no any other county that has reached this far in terms of aggregation center. So Meru is the first one, and we offer this first opportunity to those that would wish to aggregate or do value addition to the agricultural produce that we produce here in Meru. And so without much ado, I will call upon this team that will form the CAIP management committee to ensure that we start operationalization of our CAIP. MD will be Doctor Jotham Kirimi. He is the Managing Director of Meru County Investment and Corporation, Investment and Development Corporation, where the CAIP is domiciled. The CAIP is under this doctor, good doctor here. The CAIP is under the management of Meru County Investment and Development Corporation, led by Doctor Jotham Kirimi. The CAIP manager is Bwana Koki Toribi. Okay. Then another committee member is the Director for Agriculture, Bwana Martin Munene. And this is the requirement of the law. It is the law that demands that we form this management committee to operationalize the CAIP. Then trained director or representative of the Trade Directorate, Madam Jacqueline Kanana. Then there is a slot for the public relations officer or someone who will be connecting Meru County to the outside bodies and counties and investors. That will be Bwana John Maingi Kibwi. We have NEMA County Coordinator, an officer who coordinates issues of our environment and our well-being of our environment. That is Jessica Wanjiku Kahura. She's coming. Okay, and the last but not the least, we have investor representative, who is also the director for Nutrinuts and Fruits Limited. This is an investor who has already, I believe, set his base in our CAIP, and we invite many more investors. Bwana Mwiti Kobia, are you in the house? Okay, you can call him. So, mantu ya tukwaracia kubwithia juice na chewing gum and all that from miraa. Au nio twitite ku plant our equipments so that we diversify the usage and utilization of miraa products. So you can face the crowd. I believe the media people are through with you.
It is the law that demands before we put our county aggregation and industrial parks into use.
We are requesting, sir, if you can come in.
Okay.
We are going to have a photo session.
Ni sheria ina demand that tutengeneze hii committee, the CAIP Management Committee, so that tuanze kutumia our county aggregation and industrial park. And it's a blessing that Meru County is the first one to form this committee among before other counties. There are counties that have not even begun the journey of developing their CAIP. For us, we are the end of that journey. Now we want to occupy the space and start benefiting from this investment that has been put by county and the national government. So, ladies and gentlemen, I want to present to you this CAIP Management Committee according to the guidance of the law, so that you embark on the divine assignment and mandate to ensure that we, the people of Meru, benefit from this investment that has been made by the county government and the national government, and ensure that we create job opportunities in those value chain, in those industries, in those areas where we are going to invite investors to come and occupy those space to ensure that we diversify in the usage of our agricultural produce that we produce in Meru. And bearing in mind that Meru is an agricultural county, the best in Kenya, in fact. We are the best in macadamia production, best in coffee, best in tea, best in bananas, both in quality and quantity. Kwa kila kitu. And now miraa, horticulture, maziwa. So kama kuna watu ambao wanaenda kutumia their CAIP in the best way possible, ni watu wa Meru. Kwa sababu sisi hatuendi kutafuta raw material from the neighboring counties, as we are the producers of those raw materials. Kwa hivyo, ensure that watu wa Meru wanaweka pesa kwa mfuko. Kama maziwa, tumekuwa tukikunywa maziwa bila kutoa product za maziwa, ensure that Meru Dairy tunaongeza another product. Najua tuko na mala, najua tuko na yogurt. Si tunaweza jaribu milk powder? Ama haiwezekani? And butter. No, wanatengeneza butter. Banana, tunakula tu banana mukimo ama ndizi na ripe matoke. Hatuwezi tengeneza kitu ingine kutokana na banana? Tunaweza tengeneza crisps. Nini ingine? Na powder. Flour. Hata wine. Nini ingine? Na tutumie hiyo wine kwa kanisa? Kukula sakramenti? Eh? Ati? The stem?
Fiber.
And those soro is making in basket.
It is true, Your Excellency.
Hata sanitary towels.
So, si kamati tutengenezee wine? Bwana Kibui, tengenezea wazee wine hapa hapa. Na najua wale wazee nasemea. Wazee, of course, includes Mzee Sunday. Na hata mimi nakunywa wine siku ya sakramenti. So zote tunakunywa ni viwango ndio tofauti. So muende mfanye kazi, we ensure that our Center is the most, active, the most productive, the most space that is going to create opportunities for the young people to come with their wild ideas. Let that place be an incubation center for business ideas. Si ni sawa? Asante, all the best.
Let's clap for His Excellency. Thank you very much, Your Excellency. I think I need to remind my friend Mr. Kibui that His Excellency has directed that you do what Jesus did in the Cana of Galilee. You need to make something for wazee, the wine and many other amazing products like the Ugandans and the Rwandese do. You find them producing even very amazing biscuits from a very local a place called Nyirangarama. I used to visit there, Your Excellency. One of my students was the managing director. Now, I want to say this is a great day. We are witnessing the history making. And I'm not adding anything. It is an procedure after the boss has concluded. Now it is photo session. I wish... Oh, sorry, sorry, sorry.
Sawa.
Yes, Your Excellency.
Keti nikaribishe Murray.
Okay. Okay.
Murray has been among the pillars of the good work that we've been able to do, of course, with his colleagues in the Meru County Assembly, led by Mheshimiwa Speaker Ayub Bundi. So, Mheshimiwa Murray, on behalf of the county government of Meru, the executive wing arm of the government, lay our sincere appreciation to your colleagues, the Assembly, and your boss, the Speaker, Mr. Bundi, for the support, and especially in enacting this law and passing all the process. It was a very difficult process, but through the support and the availability of the relevant committee, the Committee on Agriculture, led by Mheshimiwa Ndururu, relay our appreciation on behalf of the community, the stakeholders, the business, and also the county government of Meru. So I yield the mic so that you can give one or two remarks, also bearing in mind that you come from the Miraa area, that is Kiengu. Karibu Mheshimiwa. Tumchapie makofi.
Natumai sababu ya itifaki, Mheshimiwa Gavana, ningezungumza nikiwa pale.
Yeah.
Naona nizungumze nikiwa pale ama nikiwa naweza kushikilia mic.
Kwa sababu ya hizi, I think you can
Haina sauti, so utaongea tu kwa sauti yako.
get, no problem.
Asante. Asante sana Mheshimiwa, natambua itifaki zote katika ukumbi huu. Hamjambo? Kuna salamu nyingine ya Kiswahili, chewa, sema chewa tu, chewa. Chewa. Mheshimiwa Gavana, nilipokuwa nimeketi pale nilikuwa na tafakari zaidi. Na hao watu walio katika ukumbi huu nilikuwa nawaza na kuwazua. Na mimi wanapenda kuambia watu mgala muue na haki umpe. Ile kazi ambayo mnaona inafanyika katika ibili ya miraa ambayo mimi ni mwanakamati wa kamati ya agriculture. Nakumbuka siku ya mwisho ambayo tulikuwa tunabekua bekua na kupitia katika nakala ile, nilikuwa nimekalia kiti cha chairman ama mwenyekiti ukipenda. Na nikajaribu kuuliza, tumekuwa na ugatuzi takriban miaka 13 sasa. Tumekuwa na magavana ambao wamekuja mbele ya Gavana Mutuma na hamna mtu ambaye ameweza kuwazua vile ambavyo kilimo cha miraa kinaweza kusaidia mkulima. I don't only speak in Kiswahili, but I would like to quote Mother Teresa, who said, "Give a man a fish, you feed him for one day. Teach a man how to catch a fish, you feed him for life." Ningependa kusema hivi kwa sababu gani? Mimi Mheshimiwa Gavana, kabla nije katika ulingo wa siasa, nilikuwa ward administrator kule Amwathi. Na niliweza kuhudhuria kongamano Nairobi University ambayo ilikuwa imeitwa Miraa Conference.
Miraa Scientific Research Conference.
Mheshimiwa Gavana Munya ndiye alikuwa waziri wa kilimo wakati ule.
Mheshimiwa Matiang'i ndiye alikuwa waziri wa usalama, waliweza kuja katika ukumbi ule. Tukaweza kuwa na maonyesho tofauti kuhusu wine, kuna zile biskuti ama chingamu ukipenda, kuna vile tea bags. Tukafanya sarakasi yote katika ukumbi ule, Mheshimiwa Gavana. Lakini baada ya pale hamna mtu ambaye alifuatilia wazo hili kuliafikisha lifike pale linafaa kuwa. Mimi ningependa kuwaomba tu. Nikiwa nimetoka kule ambapo miraa inalimwa na nimekuwa nikichunguza hiyo nakala sana tangu mwanzo. Uzuri wa Karima alinineemeshea nikawa katika mmoja wa kamati ile. Ningependa kusema kwamba mti huendi ila kwa nyenzo. Waswahili husema hivyo. Mti ndio huu, nyenzo ni nyinyi. Si lazima Gavana Mutuma labda afike katika kila kijiji, Bwana Mwiti Kiyali. Bwana Toba si kila afike kila mahali, Bwana Karuiru. Tungependa sauti, maana kule ni miraa inalimwa. Yule ambaye analima na kukuza miraa akianza kupata zile hela, na unajua mimi tulipokuwa tunaanza haya mambo nilimuuliza gavana siku moja tukiwa mahali, nikamuuliza, miraa is a very emotive crop. Watu wengi wanasiasa hawapendi kuguza mambo ya miraa, bwana Da. Lakini yeye mwenyewe amejitolea muhanga. Na haya mambo yanafanywa kwa mwaka mmoja. Kweli si kweli? Juzi nikauliza watu kwa lugha ya Kimeru na uri antu muntu akiutha kiuthi kia nchonga. Ukathanu kiuthi kinyui na kikare wanki kia tu amubwi. Kwanda kutha kiuthi kiu ringi? Kiothe kantu betu. Haya mambo gavana anafanya hawezi kukamilisha yote kwa muda wa mwaka mmoja. Lazima mambo yanakuwa na kufuatiliza, si ni kweli? Ningependa tumuunge mkono kwa kauli moja. Na gavana, watu naona kuna watu ambao wanafahamu mno katika sura zao. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa, tungependa tumkuze, tumpatie zile chuchu, adodoshe yale maziwa. Huyu mtoto akue na chuchumaa na tembee. Tibu antu wetu, kwa sababu kuna tofauti ya kusaidia mtu na siasa. Mimi ningependa tuwapige msasa wale ambao wanaitisha kiti cha ugavana. Kumekuwa na mawaziri katika kitivo cha kilimo. Ni wangapi ambao na ujue gavana anafanya haya katika gatuzi letu, lakini kule ambapo kuna nguvu zaidi ni kule juu. Tangu kule wakati Mheshimiwa Kajuju alikuwa women rep, ndiye aliguzaguza kidogo, wale wengine wamekuwa pale, hamna yule ni ndugu zetu, lakini ningependa muone kwamba huyu anaanzisha na akona ukaribu mno na rais wetu wa Kenya Bwana Miriti. Hivi kwamba tukisukuma hili gurudumu litasonga litasonga. Ango bromba antu wetu. Tunaweza kuja hapa tupige makofi tufurahie zaidi. Hata gavana huyu labda kama hata kufikia kivyako tumuunge mkono. Nontu ndenda kuria muntu yontu yathanitwe kura ijiri next time. Miretie loko. Si ni kweli watu wetu? Unajua tumekuwa na siasa. Tumekuwa na gavana ambaye tulipenda na ule mchakato wa impeachment tukampenda zaidi. Mwenyezi Mungu amweke pale anafaa. Si mnamfahamu? Tumekuwa na gavana mwingine na mwingine na mwingine zaidi. Mimi ningependa tu kuwasihi. Sasa unajua mimi nimefurahia maana kule Igembe East Nthambiro, Mheshimiwa Gavana, na Mangala kale mikuu. Ile miraa inakuzwa pale nikiona inatembea kila mahali. Wewe nkorogete nege 2027 na kura nyangi 30. Nkongele nyingi inya 2026 yekuo. Kwa sababu nitafurahia maana watu wangu hawalali njaa. Kati mantu betu. Mimi ningependa kuwasihi tukue ni ambassadors, na sisi kama County Assembly of Meru. Sisi gavana akitupatia wazo kama yale mwen, wakati mwingine naketi nikiona vile anawaza nkauria, where did we, if Meru had such a brain, where could we be such a time? Mimi ningependa wale ambao ni technocrats, wale ambao ni wataalamu, tusaidie gavana afikie ndoto yake. Hii ni ruya ya Ibra. Si ruya. Si ni ruya ya Ibra? Hii ni ndoto ya ajabu. Ruya ni ndoto. Naomba ruya hii ifikiwe, si ni kweli eh? Hii ndoto ifikiwe na kila mtaalamu, na vile ningesema gavana, hata kama miraa inakuzwa kule, ningependa kuwafahamisha kwamba miraa inakuzwa katika gatuzi nzima. Enda Ruiri hapa. Enda hapa Kithoka. Sasa miraa si mambo ya Igembe, si mambo ya Tigania. Hata Nkubu inakuzwa. Na I think Your Excellency, it's good that I shed some light. Meru County, Meru Dairy is leading producer of milk in Kenya as we speak under his leadership. Si ni kweli? Tukipata cooperative nyingine kama hivyo Bwana Karuiru,
In Africa is number 2.
In Africa it's number 2. Now kabla gavana aingie, ile ilikuwa inaongoza ni ile iko kule Kiambu inaitwa Brookside. Lakini saa hizi ni Meru Dairy inaongoza. Mimi mkubwa yale ningesema, maana area expert of agriculture. Watu kata kuthambia na area baba. Na area rega kura tukuthambia na icho because expert agriculture. Ni kweli watu wetu? Asanteni sana to support governor. Kaba nyoka rotrete.
Twakishe nchamba iyo ucoka ringi at least, kenda Meru
Thank you. Tupigie mheshimiwa makofi tena. Your Excellency, I always think I'm good in Kiswahili until when Mheshimiwa Muri comes. Hapo na step back, na yuyu ndiye mbingwa mwenyewe. Na ameongea vizuri. In fact, hiyo ametaja ilikuwa inaitwa, ilikuwa organized by the county government of Meru under Governor Kiraitu. So Matiang'i was called. He was the minister for interior, alafu he had to force Munya to come because Munya was not, yes. Yes, because that time Matiang'i was the chairman of development in all the project in the government. So akamwambia lazima tuende pamoja. Now, that research conference, remember a lady called Pauline Laiboni. She was the director of external linkages. She was actually the key person and Governor Kiraitu. And hii mambo yote tutaendelea nayo. Hii yote, all these things you have had mentioned. So, mimi nataka pia kuwatuma kazi. Mantu ame ayo ntu ya kaya koneka ni mbitu tongori bubweya. Indi batu ri tukawatila laing'we yetu iyi, tukawatila nchamba iyi, mutu twethingia. Kama unasema upigia Bwana makofi. Bauga atia thua atongoria itikinyirira nyaki. Indi nontu twina mutongoria utikuthua, twakinyira na nyaki na inya rwi twita atia? Tukinyire. So me, I want to say I'm also excited because I'm a great stakeholder in also this sector, and I am really excited to imagine the kind of transformation that will come. Now from there, tunaenda kwa photo session. Sijui tutaweza kutoa hii meza ama ni kubwa ama we will still take photos ikiwa hapo.